Wanafunzi 150 waliokuwa wakitoka kilomita 30 katika vijiji vya Nyamrandilila na Mikuyu, halmashauri ya wilaya ya Musoma, wamejiunga na shule mpya ya sekondari Seka iliyopo jirani na makazi yao.
Mimi naitwa Kasesera Fares Ndaro. Ni mzazi ambaye sasa nimekuja tuseme kuifungua hii shule kwa sababu nimemleta mtoto. Lakini sasa kwanza kabla ya yote ni msifu rais wetu Samia kwa majukumu aliyoyafanya mazuri. Kwanza ametupa majengo ambayo sasa yanastahili kabisa, watoto wameleta bila madawati, wanasoma kwa nia nzuri na wataendelea kufanya hivyo mpaka dakika za mwisho.
Mimi naitwa Ana Mabungai Sanda, ni mkaaji wa kijiji cha Mikuyu na ninashukuru sana rais wetu kutuletea msaada huu, kwa maana watoto wetu wanasoma bure, elimu ni bure, na walikuwa wanatoka mbali katika kutembea.
Elias Masuruli Mwero ni mkaji wa Mikuyu, kitongoji cha Songa Mbele. Kwanza kabisa nishukuru, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na sana sana kwa huyu mama rais wetu, ni jambo la kujivunia sana. Kwanza watoto walikuwa wanateseka, tulikuwa tunaenda kwa umbali sana watoto kuwapeleka shule, lakini leo hii shule imefika karibu, ni swala la kujivunia sana.
Naitwa Magoti Zakaria, mkazi wa Seka. Hii shule yetu ni changa, haina hata store ya kutunzia vitu. Pili, haina hata maabara, haina yani, kwa ujumla bado ni majengo mengi hayapo, mpaka na nyumba za walimu na bado hatujajenga.
Naitwa Charles Manyama Tuta na mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Tunamshukuru Mheshimiwa Samia kwa kazi aliyoifanya kutupa madarasa manne au vyumba vinne vya madarasa ambavyo ni ongezeko kwa nguvu kazi tuliyoifanya sisi wananchi wa Nyamrandilila.
Kwa majina naitwa Isaac Jonathan Mfungo, mkuu wa shule ya sekondari Seka. Kiujumla hii ni shule changa ambayo imeanzishwa mwaka jana mwezi wa 7. Tunayo mahitaji makubwa. Kwanza tunamshukuru Mama Samia, rais wetu, kwa kutuletea madarasa haya ya Uviko. Kimsingi yameondoa mahitaji ya wazazi kujenga madarasa, lakini tunayo bado mahitaji makubwa. Ukiangalia kwenye shule yetu, kwa kuwa ni mpya, hatuna jengo la utawala, hatuna nyumba za walimu, hatuna maabara, hatuna maktaba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazidi kumwomba rais wetu azidi kwenda kule alikoenda na kupata hizi fedha za Uviko ili tuweze kupata jengo la ofisi la utawala.